Bismillahi rahmani rahim. Apokea Alimamu al-Bukhari na Muslim hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmi mi'ata marratin huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Apokea Alimamu Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote atakayesema subhanallahi wa bihamdihi kwa siku mara 100, basi mtu kama huyo atafutiwa madhambi yake yote. Kisha Mtume akasema wa in kanat, hata kama madhambi hayo yatakuwa ni sawasawa na povu la bahari, yani kumaanisha hata kama madhambi hayo yatakuwa ni mengi, yote yatafutwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zanguni, hii ni fursa na ni chansi isitupite hivi kwa kuwa sote ni wakosefu, sote ni wapungufu, hakuna mkamilifu isipokuwa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tutumie fursa kama hii kujiondoshea ama kufutiwa madhambi yetu kwa kutamka maneno kama haya subhanallahi wa bihamdihi kwa siku mara 100, ili twende tukafutiwe madhambi yetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nasalullah Subhanahu wa Ta'ala an yajalana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.